Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allahu jalla wa ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na kitabu chetu Al-Fiqh al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi wa Sunnah, kitabu kilichoandikwa na nukhbatun min al-ulama, wateule na jopo la maulama, jazahumullahu anna wa anil muslimina khaira. Tukiwa katika kitabu al-Hajji na katika albabu thalith, mlango wa tatu ambao unaeleza fil mahdhurat, kuhusiana na mambo yaliyokatazwa katika hija na umra, walfidyati walhadi. Na mlango huu pia unazungumzia mambo ya fidia, yani ikiwa mtu atafanya moja katika hayo yaliyokatazwa, walhadi, na kile kichinjwa cha hija au umra, sawa eh? Wa fihi masail, na katika mlango huu kuna masail mbalimbali, ambapo tukianza na almasalatu alula, masala ya kwanza inaeleza fi mahdhurati alihram, kuhusiana na mambo yaliyokatazwa katika ihram. Fi mahdhurati alihram, kuhusiana na mambo yaliyokatazwa katika ihram, yani mtu akishahirimia, akishanuia hija au umra, kuna mambo ambayo anakuwa amekatazwa, ndo hayo ambayo tunayoyazungumzia. Wahiya, na mambo hayo, ma yamtaniu ala almuhrimi fi'luhu shar'an, ni yale mambo ambayo yanayozuilika kwa aliyehirimia kuyafanya kisharia. Ma yamtaniu ala almuhrim, haya ni yale ambayo yanayozuilika kwa aliyehirimia fi'luhu, kuyafanya shar'an, kisharia. Wahiya tisa, nayo yapo tisa hayo. Wahiya tisatun, nayo yako tisa. La kwanza lubsul makhit, ni kuvaa nguo iliyoshonwa. Lubsu almakhit, kuvaa nguo iliyoshonwa. Wa huwa almufassalu ala qadri albadani, nayo ni nguo ambayo iliyokatwa kwa kiwango cha mwili, sawa eh? Wa huwa almufassalu ala qadri albadan, nayo ni nguo ambayo iliyokatwa kwa kiwango cha mwili, au aludhi, au kwa kiwango cha kiungo fulani hivi, sawa eh? Mina sarawili, kama vile suruali. Suruali imekatwa kwa mujibu wa nguo, fundi anapopima nguo na kiwango fulani shilingi ngapi, ndo anaikata ile nguo kwa mujibu wa ule mwili wako, au si? Wathiyabi, na nguo nyinginezo kama kanzu, shati, fulana, yani zile nguo ambazo ni za mikato ya mwili. Wa ghairihima, na nguo nyinginezo. Kwa hiyo mtu ambaye ameshahirimia ibada ya hija au umra hatakiwi tena avae nguo hizi. Tunajua mavazi ya kuhirimia ni yale mashuka mawili, juu moja chini jingine, sawa eh? Na huvai kitu ndani kule, huvai hata hizo suruali za ndani huvai, haitakiwi uvae tayari. Unatakiwa uwe una shuka mbili tu. Kwa hiyo mavazi hayo, illa liman lam yajid izaran, isipokuwa mtu ambaye hajapata shuka, fayajuzu lahu lubsu sarawil, hapo itafaa kwake yeye kuvaa suruali. Mfano mtu amezunguka hakupata shuka, basi kwa dharura atavaa suruali tayari, atavaa suruali. Hawezi akaenda akafanya ibada hana nguo, kama walivyokuwa wakifanya makafiri kule, wanaambiwa kwamba wewe nguo zako zote hizo ni za haramu, kwa hiyo ili uende pale usiwe na nguo, Ndio upokelewe ibada yako. Hana ujahili. Au ununue nguo kwa wao Makureshi, ni ujahili kabisa. Kwa hiyo watu walikuwa wanafanya tawafu bila ya nguo zama hizo, kabla ya Uislamu. Wa hadha almahdhuru khasun birrijali, na jambo hili lilokatazwa ni mahsusi kwa wanaume. Wa hadha almahdhur, na jambo hili lilokatazwa khasun birrijali, ni maalum kwa wanaume tu. Amma almar'atu, ama mwanamke, fatalbasu ma sha'at min athiyabi, atavaa anachokitaka katika nguo. Sawa eh? Madam ni nguo za stara, nguo ambazo ni za heshima na za kisharia, basi atavaa. Sawa eh? Mwanamke yeye atavaa nguo zozote zile, illa niqaba wal quffazain, isipokuwa niqabu tu ya kufunika uso na zile glavu za mikono ndizo ambazo zilizokatazwa, kama sayati, kama itakavyokuja hapo mbele. Kwa hiyo katazo hili ni mahsusi kwa wanaume tu, ama wanawake wao wanatakiwa wavae, wajistiri miili yao yote isipokuwa uso na viganja. Kwa hiyo hatovaa niqabu wala hatovaa gloves. Tayib. Katika mambo mengine au jambo jingine ambalo lilokatazwa ni istimalu tibi, ni kutumia manukato. Istimalu tibi ni kutumia manukato au kutia manukato, mafuta mazuri, fi badanihi au thiyabihi, katika mwili wake au nguo zake. Istimalu tibi fi badanihi au thiyabihi, kutumia manukato katika nguo zake au mwili wake. Yaani ukishahirimia pale hutakiwi tena ujipulizie au ujipangusie manukato, hapana. Wakadhalika taamudu shammihi, na vile vile kukusudia kuyanusa manukato. Ipi nzuri hapo, ipi nzuri, ukapita duka la linauzwa mafuta mazuri ukaanza kunusa hii haitakiwi tena. Mtu akishahirimia maana yake anakuwa kama vile ameshatoka duniani ameingia akhera. Sasa mambo ya dunia yote anaweka pembeni, kuna kuvaa nguo, hakuna kujitia manukato, hakuna mambo ya ndoa, sawa eh? Na mambo kama hayo yote yamekatazwa. Wayajuzu lahu shammu ma lahu raihatun tayyibatun min nabati al-ardi, lakini inafaa kwake yeye kunusa vile vitu ambavyo vina harufu nzuri kama vile miti ya ardhini, sawa, mimea hii ya ardhini yenye harufu nzuri anaruhusiwa, sababu ni harufu za kiasili, za kimaumbile, arrawaihu tabiiya walaysat sinaiya, ni harufu za kimaumbile, si za kutengeneza. Kwa hiyo kama michaichai vile labda na mfano wa vitu kama hivi. Walahu lihtihalu bima la tiba fihi, na anaweza akajitia wanja, aliyehirimia anaweza akajitia wanja ambao hauna harufu nzuri ndani, hauna manukato wanja ule, sawa. Aliyehirimia anaweza akajitia wanja. Kwa hiyo hii inakusanya wanaume na wanawake. Wanawake inajulikana wanajitia wanja kwa mapambo, lakini sasa kutia wanja kwake isije kukapelekea nini fitna, na tahadhari na hilo. Na hapo zaidi linachodhihiri ni kama vile ni wanja wa dawa. Mfano mtu anaumwa na macho na dawa ni wanja, basi anaweza akatia akiwa mwanamke au mwanamume, si kwa ajili ya mapambo, sababu wakati ule si wakati wa kujipamba.
Jambo la tatu ni izalatu sha'ri wa dhufri, imekatazwa kwa aliyehirimia kuondosha nywele za mwilini na kukata kucha. Izalatu sha'ri wa dhufri, kukata nywele au kunyoa nywele au kutoa sehemu ya nywele katika mwili wake, hata kuvuta hivi haitakiwi, sawa eh? Wadhufri, na kucha vile vile kukata haitakiwi. Dhakaran kana au untha, mwanamme akiwa au mwanamke, wote hawafai, sawa eh? Wayajuzu lahu ghaslu ra'sihi birifqin, lakini inafaa kwake yeye kukosha kichwa chake kwa upole, kwa utaratibu, sio kwa mabavu hivi akakusudia hata kuzitoa nywele. Akoshe kichwa kwa utaratibu. Wa inkasara dhafruhu jaza lahu ramyuhu, lakini ikiwa kwa mfano itakatika kucha yake itafaa kuivuta na kuitupa. Mfano amejikwaa, kucha limekaa vibaya, kwa hiyo anaruhusiwa kulitoa tayari eh? Lakini isiwe ile anakusudia sasa kukata kucha hivi, ile imekatazwa, au kuvuta pengine ndevu au nywele tayari eh? Yote haitakiwi kwa aliyehirimia. Vile vile katika mambo yaliyokatazwa ni taghtiyatu ra'si rajuli bimulasiqin lahu, ni kufunika kichwa kwa mwanamme kwa kitu ambacho kinachogusana na kichwa kile. Bimulasiqin lahu, kwa kitu ambacho kinagusana na kichwa kile, kinaambatana na kichwa kile. Walahu listidlalu bilkhaymati wa nahwiha kashajaratin, na yeye anaweza akajifunika kwa hema na mfano wake kama vile mti. Mfano akikaa kwenye hema hivi au akikaa ndani ya jengo au akikaa chini ya mti, haihesabiki kwamba ndo kashajifunika kichwa chake, la. Kujifunika manake kama vile kwa kofia, sawa eh? Kilemba. Mwanamme hatakiwi ajifunike kichwa chake, akishahirimia kichwa kinatakiwa kiwe wazi kabisa. Tayari hapo eh? Tayib. Kwa hiyo wayajuzu lilmuhrimi, na inafaa kwa aliyehirimia an yastadhilla bishamsiyati inda alhaja, kujifunika mwamvuli kunapokuwa na haja. An yastadhilla bishamsiya, kujifunika au kutafuta kivuli kwa kutumia mwamvuli ikiwa kutakuwa na haja. Na jua linakuwa kali mara nyingi wakati huo, kwa hiyo ni vyema kutumia mwamvuli. Inashauriwa hasa na watu wa afya kwamba watu watumie mwamvuli. Walmar'atu mamnu'atun min taghtiyati wajhiha, na mwanamke amekatazwa kufunika uso wake, sawa eh? Walmar'atu mamnu'atun min taghtiyati wajhiha bima humila ala qadrihi, na mwanamke amezuiliwa kujifunika uso wake kwa kile ambacho kilichotengenezwa kwa kiwango chake ule uso, kwa kiwango cha ule uso eh? Kaniqabi, kama vile niqabu inajulikana ile inaachiwa sehemu ya macho tu. Walburqui, na burqu. Burqu kama niqabu, lakini inakuwa ina uwazi zaidi, yani upana uwazi wake ni mkubwa, yani inakuwa kama inafunika hii sehemu ya macho tu zaidi, na haifuniki sehemu kubwa, sawa. Inafunika sehemu hii ya juu na macho mara nyingi, ndio burqa. Kwa hiyo hizo zinakuwa zimetengenezwa kwa kiwango cha uso. Kwa hiyo haifai mwanamke kuvaa anapokuwa amehirimia. Wayajibu alaiha taghtiyatu wajhiha bilhimari, lakini itawajibika juu yake kujifunika uso wake kwa ushungi.
Itawajibika aufunike uso wake kwa ushungi inda wujudi rijali alajanib, wakati wanapokuwepo wanaume wa kando. Sawa, eh? Yani ikiwa kunahofiwa fitna, ikiwa atajiachia mbele ya wanaume, sawa, eh? Kwa hiyo pale madamu ana shungi lake atajifunika hivi, eh? Mpaka akihisi kwamba hapa hawapo atafunua, kama alivyokuwa akifanya hivyo Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Sawa, eh? Kwa hiyo hatovaa niqabu, lakini akiona kwamba hapa kidogo kama kuna fitna fitna hivi atajifunika kwa ule ushungi wake. Akiona hapa pako salama atajifunua. Tayari, eh? Wa mamnu'atun min lubsi alquffazaini, lakini amezuiliwa kuvaa zile soksi za mikono, gloves zile. Lakini hata hivyo anaweza kuingiza mikono yake kwenye shungi lake. Tayari, eh? Naam. Watalbasu ma sha'at min athiyabi mimma yunasibuha, na atavaa atakazo katika nguo katika zile ambazo zinazolingana naye, zile ambazo zinazolingana naye, yaani nguo za heshima, nguo za stara, nguo za kisheria. Faman tatayyaba au ghatta ra'sahu, sasa atakaye jitia manukato au akafunika kichwa chake. Faman tatayyaba, atakayejitia manukato, yani akafanya katika baadhi ya haya mambo yaliyokatazwa, au ghatta ra'sahu, au akafunika kichwa chake, au labisa makhitan, au akavaa nguo zilizoshonwa kwa mikato ya mwili, jahilan au nasian, ikiwa hakujua au amesahau, au mukrahan, au amelazimishwa kufanya hivyo, fala shay'a alayhi, basi mtu huyo hakutakuwa na dhima kwake, hakutakuwa na jukumu juu yake. Sawa, eh? Mtu ambaye atakayefunika kichwa chake au akavaa nguo zilizoshonwa kwa kutokujua au kwa kusahau au kwa kulazimishwa, basi huyo hakuna kitu juu yake, yani hakuna fidia. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ufiya li ummati alkhata'u wan-nisyan, umesamehewa umma wangu kwa yale mambo yanayofanywa kimakosa na kwa kusahau, wa mastukrihu alaihi, na kwa yale ambayo waliolazimishwa. Ufiya li ummati alkhata'u, umesamehewa umma wangu kwa yale mambo yanayofanywa kimakosa, wanisyan, na kwa yale ambayo yanafanywa kwa kusahau, wa mastukrihu alaihi, na kwa yale mambo ambayo wanalazimishwa, wanatezwa nguvu kuyafanya, hapo wanakuwa wamesamehewa umma wangu. Kwa hiyo jambo kilifanya kimakosa au kwa kusahau au kwa kulazimishwa, jambo hilo linakuwa halina makosa tayari, eh? Lakini famata alima aljahilu, sasa wakati pale ambapo atakapojua huyu ambaye hajui, yule ambaye halifanya kimakosa akajua wakati ule, au dhakara nnasi, au akakumbuka yule aliyesahau, au zala alikrahu, au ikaondoka ile ikrah, kwa maana kulazimishwa kukaondoka, fa alaihi manu istidamati hadha almahdhur, kwa hiyo atawajibika kuzuia kudumu jambo hili lililokatazwa, atalazimika kuzuia kudumu jambo hili lililokatazwa. Sawa, eh? Tayeb. Kwa hiyo Isiwe kwamba mtu labda inatokezea wakati mwingine mtu ameingia msalani hivi anajisahau, anajifunika kichwa wakati mwingine, au akitoka ameingia chumbani anavaa nguo anajisahau. Sasa akishakumbushwa tu pale pale anatakiwa avue, lakini akisema ah, bwana niacheni bwana kidogo, basi hapo ndo fidia itakuwa inamkumba. Sawa eh? Hapo fidia itakuwa inamkumba. Umefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo mtu atakapojua au akakumbuka au ikaondoka ile kulazimishwa, basi ule udhuru unakuwa haupo tena, isiwe tena ndo kisingizio cha kuendelea kufanya yale aliyoyasahau. Kwa mfano kama vile Ramadhani, mtu amesahau akala, au sio? Kwa hiyo akaendelea, alipokumbuka tu na anatonge mdomoni, akiimeza vipi eh? Itakuwa kashafungua au vipi? Eh. Kwa hiyo ndo kama hivyo, kishajua tu, kishakumbuka pale pale anatakiwa aache, asiseme kwamba ndo namalizia, itakuwa ndo anaharibu. Tayib. Jambo jingine lilokatazwa, aqdu nikahi lahu wa lighairihi, yani kufunga ndoa kwa ajili yake yeye na kwa ajili ya mtu mwingine ni makosa. Sawa eh? Aqdu nikahi lahu wa lighairihi, kufunga ndoa kwa ajili yake yeye kujifungia, lakini na kumfungia mwingine, kwa maana akienda kuoa kwa niaba au akasimamia uwalii akamwozesha binti yake au dada yake au nani yake, haifai tayari eh? Lakini pia jambo jingine, alwatu fil farji, kufanya tendo la ndoa katika sehemu ya siri ya mwanamke, yani kufanya tendo la ndoa. Wa huwa mufsidun lilhaji qabla at-tahallul alawwal, na jambo hili linaiharibu ile ibada nzima ya hija. Likifanyika ibada ya hija inaharibika, na hasa likifanyika kabla ya tahalluli ya kwanza, yani kabla ya mwezi 10 ile mtu hajarembea jamarati pale. Kwa hiyo hapo inatakiwa kwamba ajizuilie na aimalize hija yake na arudie ajihiji tena, ikiwa atalifanya jambo hilo katika kipindi cha hija. Walau baada alwuqufi bi Arafa, hata ikiwa ni baada ya kusimama Arafa, kashasimama Arafa na akaja kulifanya hili, basi hana hija tayari, hana hija. Kwa hiyo mtu anatakiwa tahadhari sana. Tayib. Lakini pia almubasharatu fima duna alfarji, yani kukumbatiana au kufanya yale mambo ya utangulizi ya ndoa bila ya kufanya lile tendo lenyewe la ndoa, yani yale mambo ya utangulizi. Wala tufsidu nusuk, lakini haya hayaharibu ile ibada, sawa eh? Lakini yamekatazwa, sawa eh? Waman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, aliyehirimia hija basi hatakiwi awe na rafath. Na wakatafsiri wanazuoni kwamba rafath yani jimaa, mambo yote yanayohusiana na tendo la ndoa na mambo mengineyo kama hayo, utangulizi wake yote yamekatazwa. Na pia ikatafsiriwa pia vile vile rafath yani maneno machafu vile vile, sawa eh? Wakadha alqubla, na vile vile alqubla yani mabusu yale, sawa eh? Wallams, na kugusa, wanadhar bishahwa, na kuangalia kwa matamanio, sawa eh? Yote yale yamekatazwa. Lakini pia katika mambo mengine yaliyokataza, qatlu saidi lbarri wasiyaduhu, kuua kiwindwa cha nchi kavu na kuwinda, sawa eh? Kuua wadudu wa nchi kavu na kuwawinda, hao wamekatazwa. Sio ukaona kule njiwa ukasema njiwa wengi, wacha nikawapike supu hapo, unaharibu ibada yako, sawa eh?
Maana kuna njiwa wengi kweli kweli tayari. Wayajuzu lahu qatlu alfawasiq allati amara an-nabii sallallahu alayhi wasallam biqatliha fi al-hilli wal-haram, na inafaa kwake yeye kuwaua wale ambao ni alfawasiq, wanyama wale ambao ni waovu, wanyama waovu wale, sawa eh? Allati amara an-nabii sallallahu alayhi wasallam biqatliha, ambao Mtume sallam ameamrisha kuwaua fil hilli wal haram, katika hili, yani ikiwa mtu hajahirimia, wal harami, na katika akiwa amehirimia au akiwa nje ya mipaka ile ya Maka na Madina na ndani ya mipaka, sawa eh? Yote imeruhusiwa kuwaua wanyama hao au wadudu hao. Wahia, na wanyama wenyewe. Kwa hiyo lilmuhrimi wa ghairihi, kwa aliyehirimia na mtu mwinginewe. Wahia, na wanyama wenyewe ni alghurabu, kunguru, sawa eh? Kunguru ameruhusiwa kuliwa, walfaratu, na panya kwa uharibifu wake, walaqrabu, na nge, sawa eh? Wanaingia ndani yake matandu hapo. Walhidaatu, na mwewe, sawa eh? Walhidaatu, na mwewe yule anochukua kuku, anachukua wanyama na walhaya, na nyoka, walkalbu alaqur, na mbwa kichaa, sawa. Wote hao wameruhusiwa kuwaua kwa sababu ya uharibifu wao wanaoweza kusababisha. Kwa hiyo hao imeruhusiwa kuwaua, lakini wanyama wengineo haijaruhusiwa kuwaua. Kwa hiyo wala yajuzu lahu al-i'anatu ala qatli saidi al-barri, wala hairuhusiwi kwake yeye kusaidia katika kuua viwindwa vya nchi kavu, sawa. Haifai kusaidia. Kwa mfano yule yule yule, ile kuashiria eh? La bil isharati wala bighairiha, si kwa kuashiria wala kwa msaada mwingine, labda kampa cha kuindia silaha, nenda, sawa, haifai. Wala yajuzu aklu ma sida min ajlihi, na wala haijuzu kula kile kilichowindwa kwa ajili yake. Yeye ameshahirimia, lakini ndo mtu kenda kumkamatia wale njiwa, kamletea, nimekuindia hawa bwana, pika supu, sawa, haifai. Mwambia mimi nimehirimia, sili kilichowindwa kwa ajili yangu, lakini nitakula tu kile ambacho kilichopo. Mfano kama ndo hivyo kuku letewa, anakula kwa sababu hajawindwa kwa ajili yake, sawa eh? Wale wanauzwa, kanunua, kala nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, na ananunua anakula kikawaida tayari eh? Tayib. Vile vile jambo la tisa, la yajuzu lilmuhrimi wala ghairihi, haifai kwa mtu aliyehirimia wala mwinginewe, qat'u shajari lharami, kukata miti ile ya eneo takatifu la haram. La yajuzu lilmuhrimi, haifai kwa aliyehirimia, wala ghairihi, wala mwinginewe, qat'u shajari lharami, kukata ile miti ya eneo lile takatifu, au nabatihi ratbi ghairi lmudhi, au mimea yake ile milaini laini ambayo haikeri, haifai kuikata. Sio nazoea kama huku umepita umekata sijui mnazi, kanguti la mnazi, umepita umekata sijui mpera sijui nini, sawa. Ule unatakiwa ujizuilie, sawa eh? Wayajuzu qat'u al-awsal al-mu'dhiyati fi at-tariqi, lakini inafaa kukata ile miti ambayo inayoudhi katika njia, sawa. Ile miti ambayo inayoudhi katika njia inafaa. Wayustathna min shajari al-harami al-idhkhir, lakini inatolewa inavuliwa katika hukumu hii ya miti ya haram ile al-idhkhir, yani ile miti ambayo tunaweza kusema mihaludi ile, sawa, ambayo inazuia mmomonyoko ile kama michaichai, Ile imetolewa katika hukumu hiyo tayari, kwa maana inafaa kuikata. Wama ambatahu aladamiyuna bilijma, na ile miti ambayo imeoteshwa na binadamu kwa makubaliano ya wanazuoni, yani miti iliyopandwa pia inaruhusiwa kuikata ikiwa kuna sababu ya kukata tayari, eh? Naam, tayib. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo yamekatazwa kwa mtu aliyehirimia. Kwa hiyo inshallah masala ijayo itakuwa ni fidiyatul mahdhurat, ni fidia ya haya mambo ambayo yaliyokatazwa. Ikiwa mtu amefanya nini, fidia yake? Inshallah tuje tuangalie katika darsa ijayo biidhnillah. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, tumefikia wapi kwenye kitabu chetu? Naam, tumefikia ukurasa wangapi? Naam, 17. Tayib, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, ma ba'd. Anasema mtunzi rahimahullahu ta'ala, 17 au 16? 17 chini, wa maanaha. Tayib, anasema mtunzi rahimahullah, wa maanaha, na maana ya hii shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, kwamba la maabuda bihaqin illa Allah wahdahu, yani hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa Allah peke yake. La maabuda bihaqin illa Allah wahdahu, hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa Allah peke yake. Na hii la ilaha maana yake nafian jamia ma yu'badu min dunillah, hii inakanusha vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha yani hapana mola wa haki, nafian hii inakanusha jamia ma yu'badu min dunillah, vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah jalla wa ala. Illa Allah, isipokuwa Allah. Hii ni muthbitan alibadata lillahi wahdahu, inathibitisha ibada kwa Allah peke yake. Muthbitan alibadata lillahi wahdahu, inathibitisha ibada kwa Allah peke yake. La sharika lahu fi ibadatihi, hakuna mshirika kwake katika ibada zake. Kama annahu la sharika lahu fi mulki, kama ambavyo hakuna mshirika kwake katika ufalme wake. Kama annahu, kama ambavyo la sharika lahu, hakuna la lahu sharik fi mulkihi, ambapo hakuna mshirika katika ufalme wake. Yani la ilaha illa Allah hii ina nguzo mbili, ina nguzo mbili. Kuna nguzo ya kukanusha na nguzo ya kuthibitisha. Kukanusha yani unakanusha vyote visivyoabudiwa isipokuwa la ilaha, hakuna Mungu. Alafu unakuja kuthibitisha uungu kwa nani? Illa Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, yeye ndiye anayestahiki kuabudiwa. Tayari.
Kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko peke yake katika ufalme wake, umiliki wake, uumba wake. Sasa ndio hivyo hivyo inatakiwa awe peke yake katika ibada zake, kuabudiwa. Sasa ikiwa watu huku wanakiri kwamba muumba Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, mmiliki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, lakini wakija wanaoabudiwa, mbona wako chungu nzima? Hatuoni hapa tunafanya dhulma? Ndio ile ikaja kwamba inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hatumpi ile haki yake, sawa, ikiwa tutamshirikisha. Wa tafsiruha alladhi yuwaddihuha, na tafsiri yake ambayo inayoiwekea wazi kabisa ni qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi, nakumbuka aliposema Ibrahim kumwambia baba yake na watu wake, kumwambia baba yake Azar na watu wake, innani bara'un mimma ta'budun, hakika yangu mimi niko mbali kutokana na vile mnavyoviabudu. Innani bara'un mimma ta'budun, hakika yangu mimi niko mbali kutokana na vile ambavyo mnavyoviabudu. Illa alladhi fatarani, isipokuwa yule ambaye aliye niumba mimi. Fa innahu sayahdin, hakika yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ataniongoza mimi. Isipokuwa Allah ambaye ameniumba, basi yeye ataniongoza. Waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un, na akalifanya hilo ni neno lenye kubakia kwa wale wanaokuja baada yake ili wapate kurejea. Yaani hapa ndio hiyo la ilaha illa Allah. Hii aya ya kwanza ndio inasema la ilaha, aya ya pili illa Allah. Sawa, kivipi? Yaani kumbuka aliposema Ibrahim kumwambia baba yake Azar na watu wake, mimi niko mbali kutokana na hivi mnavyoshirikisha. Ndio hiyo la ilaha, hakuna Mungu illa alladhi fatara, isipokuwa yule aliyeniumba mimi, ndio hiyo illa Allah. Sawa eh? Fa innahu sayahdin, basi hakika yake ataniongoza. Wajaalaha, na akalifanya neno hilo hilo la tauhidi hilo la kukanusha na kuthibitisha, baqiyatan fi ni lenye kubakia mwishoni kwake, kwa maana kwa wale wanaokuja baada yake, la'allahum yarji'un, ili wapate kurejea. Na ndio maana tukaambiwa tupate millata Ibrahim, tuifuate mila ya Ibrahim ambayo ni kukanusha miungu yote na kumthibitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ndio maana ikaja hii ni tafsiri ambayo inayoiweka wazi, tafsiruha alladhi yuwaddihuha. Wa qawluhu, na kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, qul ya ahla alkitabi, sema enyi mliopewa kitabu Mayahudi na Manasara, taalau ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, njooni katika neno la sawasawa, neno la uadilifu baina yetu sisi na baina yenu nyinyi. Njooni tukubaliane, njooni tukubaliane, bainana wa bainakum, baina yetu sisi na baina yenu nyinyi. Alla na'budu illa Allah, njooni basi tusimuabudu isipokuwa Allah peke yake. Wala nushrika bihi shay'a, na wala tusimshirikishe yeye na chochote. La na'budu illa Allah, njooni ili tusimwabudu isipokuwa Allah. Wala nushrika bihi shay'an, wala tusimshirikishe yeye na chochote. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min duni llah, na wala wasijifanyie wala tusiwafanye baadhi yetu kuwafanya wengine kuwa ni miungu kinyume na Allah. Tusiwafanye wengine miongoni mwetu sisi kuwa ni miungu kama ambavyo wao ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, kama ilivyokuja katika aya, wamewafanya wale wasomi wao na wale watawa wao kuwa ni miungu kinyume na Allah. Ndio walivyofanya Mayahudi na Manasara, kwa maana Wanalowaambia wao basi ndio sahihi, hata kama litakuwa linakwenda kinyume na vitabu vyao tayari. Kwa hiyo tusiwafanye baadhi yetu kuwa ni miungu kinyume na Allah, kama ambavyo Manasara walivyomfanya Isa kwamba ni sehemu ya Mungu, na Mayahudi walivyomfanya Uzair ni mtoto wa Mungu tayari. Kwa hiyo tusiwafanye baadhi yetu kuwa ni miungu kinyume na Allah. Fa in tawallaw, ikiwa watakwenda kinyume, kwa maana hawatokubali, kwa sababu hiyo ndio misingi ya dini zao. Fa in tawallaw, ikiwa watakwenda kinyume, fakulu shhadu, basi semeni, shuhudieni, bi anna muslimun, ya kwamba sisi ni Waislamu, sisi tumejisalimisha, sisi ni Waislamu, hatuko tayari kuingia katika mambo ya shirki. Njooni kama mnataka tumwabudu Allah peke yake, tusimshirikishe na chochote. Ikiwa watakataa, bakini katika Uislamu wenu, lakum dinukum waliya, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Tumefahamiana vizuri. Hii ndiyo tafsiri ya la ilaha illa Allah. Ndio maana kabla ya kuswali alfajiri tunatakiwa tusome zile kul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun, ili uamke na tauhid. Na raka ya pili kul huwallahu ahad, sawa. Na kwenye witri hivyo hivyo unazisoma, unalala na tauhid tayari, wahakadha, na namna kama hivi. Inshallah biidhnillahi azza wa jalla tukuja kuondokea hapo kwa dalili shahadati anna Muhammad sallallahu katika darsa ijayo biidhnillahi azza wa jalla. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.